Wa sisi wadau, wasimamizi na washiriki kuweza kuendelea kushirikiana katika kutoa huduma na kutatua changamoto na mahitaji ya wale wanaopokea zile huduma zetu. Pia limezungumzwa umuhimu wa kuendelea kutoa elimu kwa watumiaji na umma kwa ujumla kuweza kujua huduma zetu na jinsi gani wanaweza wakashiriki na namna ya kuepuka athari mbalimbali katika mfumo wa sekta ya fedha. Na jambo lingine pia ni ile shauku, kuna shauku kubwa kwamba watu wanataka kujua kwamba ni mambo gani tunayofanya na waweze kushiriki namna gani. Na sisi kama Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, ambaye ni msimamizi wa sekta ya soko la mitaji, tumejipanga kuendelea kutoa elimu kwa umma kwa nguvu zaidi. Tuna mpango wa kutoa elimu kwa umma kwa makundi mbalimbali na kwa kutumia njia mbalimbali, tumia pia teknolojia ili kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hiyo elimu kwa umma ni mmoja ya maeneo ambayo yana msisitizo mkubwa ambao tutaendelea kuufanya. Eneo lingine ni kuendelea kuboresha yale mazingira ya ushiriki kwa kuendelea kutoa miongozo na taratibu za ushiriki katika soko la mitaji, taratibu za kutoa bidhaa mpya na bunifu, na kuweza kutoa pia support au kuwashika mkono wale washiriki ambao wanataka kutoa bidhaa kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo ili kuleta bidhaa nyingi zaidi katika soko la mitaji. Eneo lingine ni kuendelea pia kutumia mfumo wa TEHAMA kwa ajili ya utoaji wa huduma, ushiriki katika soko la mitaji. Tunatumia sana TEHAMA ili kuweza kufikia watu wengi. Kwa mfano, ukiangalia hivi karibuni katika kipindi cha miezi 6 hivi tumeidhinisha mifuko kama 10 hivi ya uwekezaji wa pamoja. Na katika mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja inatoa fursa kwa wananchi mbalimbali, hata wale wa kipato cha chini, kushiriki katika soko la mitaji kuwekeza. Jambo la msingi ni kwamba tumehakikisha kwamba bidhaa hizi zinawezesha watu wapaka kipato cha chini kabisa. Kuanzia shilingi 10,000 unaweza ukashiriki katika kuwekeza katika mfuko ya uwekezaji wa pamoja, na kwa kutumia pia njia ya teknolojia, simu za mkononi, na pia baadhi ya hizo huduma zinapatikana pia kwa kushirikiana na wadau wa soko la mitaji na sekta ya benki. Kuna mabenki ambao wana mtandao mkubwa, wameendeleza matawi nchi nzima. Kwa hiyo ni sehemu ambazo wananchi pia wanaweza kwenda, kama hajaweza kutumia simu anaweza akatumia mtandao wa mabenki kwa kuwekeza katika soko la mitaji. Kwa hiyo hiyo inaonyesha dhahiri kwamba kuna ushirikiano katika sekta ya benki na sekta ya soko la mitaji katika kuendeleza kuwezesha wananchi wengi zaidi waweze kushiriki katika huduma za fedha, uwekezaji na huduma mbalimbali za fedha katika nchi yetu.